Kweli ama si kweli? So ya muhimu sio mirengo ya chama, ya muhimu sio yale mengine yote ambayo tunaambiwa, ya muhimu ni transformation ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nimefocus kwa transformation ya Kenya. Hii barabara tujenge, sitima tuunganishe, masoko tujenge, affordable housing tuendelee nayo, mambo ya universal health coverage tuendelee nayo, kupanga ajira ya hawa vijana tusonge mbele nayo. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera na watafute mpango na watafute vision, otherwise wataungua. Shauri yao ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Yes. Mi nataka niwaulize hawa, please. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya, yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe? Hawa watu wanatuhadaa sana. Sijui kama tunaelewana jameni. So I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya, that we roll out universal health coverage that is going to make sure no